Halo. Halo. Watu weshanda mirembe. Mirembe khandi. Mirembe. Asante sana Bwana Apichi Matthew. Jinsi nilivyosema wakati tulikuwa tunaanza bunge hili, mimi naitwa Bernard Shirako na mimi ni mtoto wa nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa Mumias. Ano Mumias ano. Na mimi nimesomea hapa Lubinu. Lubinu tumesoma na PK. Mimi na PK tumekuwa klasi moja. Lakini kwa saizi mimi ndio rais wa bunge la mwananchi Western Region mzima, kwenda Busia, Vihiga, Bungoma hadi Trans Nzoia na Kakamega. Juzi tumekuwa Trans Nzoia, tumezungumza na watu wa Trans Nzoia, tukawaambia uongozi wa rais kwa mara ya kwanza ni vizuri ukuje Western. Tukatoka pale tukakuwa Bungoma. Pale Bungoma nikaona watu wa Bungoma wamekubali kuwa hata wao wamechoka sana kila wakati kupeleka kwa jirani. Mara hii wanataka walete nyumbani. Na mimi ninawaomba watu wa Mumias East, watu wa Shianda. Kabla Mumias East kulikuwa Mumias East. Mumias East ilikuwa pamoja na Mumias West, si ni ukweli? Mumias East ilikuwa pamoja na Butere, si ni ukweli? Washiali akisimama MP kwa tamu yake ya kwanza, alikuwa MP wa Mumias East, alikuwa MP wa Mumias West, alikuwa MP wa Butere, si ni ukweli? Hapana, hiyo wakati Butere ilikuwa tayari ishaenda kando. Ilikuwa hizo mbili. Kwa hiyo mimi naweza waomba hivi, nimesikiza hapa ile kazi ambayo Washiali alifanya, bado watu wanakumbuka. Nimefurahi sana. Washiali ndiyo baba mwanzilishi wa Mumias constituency, si ni ukweli? Kama ni heshima, lazima tumpatie heshima ya? Tumpatie heshima ya? Mimi nimesoma na kijana wa Washiali hapa Lubinu anaitwa Remi, si ni ukweli? Washiali akikuja kampeni kule kwetu, Washiali alikuja na chopa. Hiyo ilikuwa nikiwa mdogo sana. Lakini kwa muda vile umeendelea, Washiali mwenyewe alisema hapana, acha nikapishe wenzangu na wao pia tuone uongozi wao. Watu wa Mumias East mmeona uongozi? Kama ni mzuri, kama ni mbaya, nyinyi wenyewe ndio mnajua.
Wewe ndio maamua.
Si ni ukweli?
Mbaya.
Nimesikia mmezungumzia kuhusu barabara ya Ivokolo kwenda Lubinu kwenda mpaka Navakholo. Hiyo barabara mimi nimefuata. Juzi nimekuwa kwa hiyo barabara nikaenda mpaka kule Planet Gardens kule chini. Hiyo barabara mahali Uhuru Kenyatta aliwachia ndio bado iko mpaka sasa hivi. Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Inaendelea kwa sababu elections ni kesho. Mnanipata vizuri? Hiyo barabara imekaa miaka ngapi tangu Uhuru atoke kwenye kiti? Miaka 4. Tunapatana? Ukifuata hii barabara ukienda kule Malaa, hii barabara inaisha Rough Road, inaisha hapa mbele. Unaenda na Rough Road, ukifika Malaa Barasa ameweka lami kutoka hapo kwa Rough Road ikienda kwake. Si ni kweli? Kwa hivyo tunasema hivi, tu appreciate ile kazi ambayo viongozi wetu wamefanya, na pia mahali penye wamekosea pia tukubali. Nimesikia watu wakizungumzia kuhusu zile lami ambazo Washiali aliweka. Sijasikia mtu yote akisema PK amejenga lami hapa Mumias East. Kwani hakuna lami hapa Mumias East imejengwa na PK? Hakuna. Kwa PK wanasema anafanya kazi kwa TikTok. Ni ukweli ama ni uongo? Na kwa ground? Hakuna. Kwa hivyo hapa mnasema PK hafanyi kazi?
One time, one time.
Sasa mimi Mumias East mimi napita tu, mimi ni mkazi wa kupita tu. Nasema hivi, jambo lingine, mimi nitaendelea kuzungumza vile tunaendelea. Nataka nipishe, hii ni nafasi yenu wenyeji mzungumze, si ndio?
Yes.
Hizi bunge tunakuwa nazo Kakamega kila siku. Na mimi kabla nipatie spika wetu wa leo ambaye ni mwenyeji, nataka mfungue bunge lenu hapa, mimi nitakuja kuwasaidia, kuwasupport, tufungue hilo bunge ili wananchi wa Mumias East mzungumze maneno. Mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri? Mpatie Apichi huyu nafasi afungue bunge hapa. Sisi tutawapatia makaratasi, tutatafuta venye mnafungua na tutawasaidia ili maneno ambayo mnazungumza itafika Nairobi.
Nairobi.
Si ni sawa?
Yes.
Karibu sana.
Bunge oye!
Mumias East oye!
Oye!
Bunge la wananchi oye!
Oye!
Kwa majina vile mmesikia, mimi ni Mama Josephine, na nikiwa hapa ninashabikia serikali inayotawala saa hizi, kwa sababu si hii serikali ya William Ruto au ya UDA, stima yenye tuko nayo hapa Shianda, yeye ndiye alituletea, na alipotuletea hii stima ilikuwa imebaki Kero na kule Makunga. Hapa tulikuwa na giza.
Kutokea kwa mjumbe wetu Washiali, alimwendea Ruto, Ruto akatuletea stima. Barabara ya kutoka kule Ibokolo, tuna mahali penye unaita Mwisasia. Hapo mahali kila wakati mapikipiki yalikuwa yanakwama, magari yanakwama, matrakta yanakwama. Akatuletea hii barabara ya lami kutoka Ibokolo ikienda Nambacha. Huyo ni Ruto mwenye alituletea. Kupitia kwa Ruto, mheshimiwa wetu Washiali alienda akamuuliza, akasema sisi lazima tuweko na kitu kama college. Kupitia kwa Ruto tukapata KMTC. Kupitia kwa Ruto tukapata TTI. Kupitia kwa Ruto tumepata miradi mingi mingi. Sasa serikali inayotawala saa hizi inatawala, na mimi kama mkazi wa Mumias East nimeiona kama serikali yenye inatawala vizuri. Hivi karibuni sisi watu wa Kakamega County tumepata yeye ndiye anaendeleza level 6 ya Kakamega, utawala uliopo saa hizi. Ruto yeye ndiye anaendeleza kile kiwanja cha Bukhungu, yeye ndiye yule anaendeleza kiwanja ndege airstrip yenye iko kule Kakamega. Kwa sababu kwa hiyo tutakuwa na maneno mengi yenye yeye atatufanyia na ametufanyia, na kazi yake yenye tumeona nzuri ameifanya. Nikirudi hapa Washiali, nataka niseme kwa Washiali. Washiali alipokuja akapata tulikuwa na uhaba wa primary schools, shule za msingi. Akapanda shule za msingi mingi mingi hapa. Pili, akaona vile amepanda shule za msingi aweke shule za sekondari. Akapata hivyo, akatuendeleza, akatuletea na hizo college zenye nimetaja. Washiali woye! Washiali woye! UDA woye!
Asante.